Hatimaye siri juu ya Zari the Boss Lady kufanya surgery ya mguu imevujishwa na Lady Na mwenyewe. Hii imetushangaza kidogo tulio wengi. Mimi najua wewe pia maybe ufahamu kama Zari amewahi kufanya surgery ya mguu bana. So msikilize kidogo Lady Na kwenye hii voice note ambapo ni ya phone. Baada ya hapo nitakurudisha kwenye story kwa nini surgery ya mguu na kwa nini Zari moja ya tumbo ambayo aliifanya kwa ajili ya kupunguza kama vinyama uzembe kwenye kiuno au vipi? Hebu twende sawa bana, mambo bado ni mazito na ni moto kweli kweli haya. Bana. So Lady Na bana ameona aeke wazi tu kwamba kuna hiyo kitu na hataki kuficha tena. Tali na nusu hii bana. Bongo kama
Alifanya kipindi ambacho nataka kumfanyia visa kwenye mwezi wa 4 hivi, kwa sababu kuna kipindi surgery hajafanya leo, alifanya kipindi ambacho nataka kumfanyia visa kwenye mwezi wa 4 hivi, kwa sababu kuna kipindi ambao nilikuwa nataka kumfanyia hiyo visa mwezi wa 4 ndo nikawa nimeshafanya pepo wa kila kitu, nikamwambia aende ubalozini, ndo akasema kwamba hawezi kwenda ubalozini, she's in pain, miguu inamuuma.
I wish.
Anafanyaga sajari zake zote South Africa, haendagi sehemu yoyote, hana ubosi lady, hana unini, ni hana hela, anajifanya sawa. Mimi sijawahi kusema mimi nina hela, sina hela mara sina, mimi sio boss lady, mimi ni Lady Na mtoto wa Kapuku, but I
Nadhani kama tunaelewana hivi kwenye hili au vipi? Kuna vitu haviendi sawa kwani? Bana, ni Lady Na huyu ameeleza hivyo kuhusiana na hizo mambo za surgery na vitu kama hivyo hapo.
surgery hajafanya leo, alifanya kipindi.
And maybe kwa upande wako umekuwa ukitazama miguu ya Zari the Boss Lady vizuri, ni miguu fulani mizuri sana of course. Mimi nafikiri ndio ile mnaitaga miguu ya champagne au vipi? Taarifa ya surgery ya miguu imekuwa ni mpya kidogo kwetu kwa sababu wengi sisi tunafahamu kama Zari ana surgery ambayo mwenyewe alikiri kwamba kweli hiyo aliifanya, na akasema kuna ubaya gani kwa mtu kufanya surgery kwenye mwili wake. Ikiwa yeye anaamini mtu kufanya surgery ni urembo tu, ni kama unavyoamua kunyoa nywele, kupunguza tu vitu vilivyozidi kwenye mwili. Speaking of surgery, pia mimi sina takwimu sahihi za ubaya wa surgery ama uzuri wa surgery, kwa maana ya wale ambao pia wanaamini ni dhambi kufanya surgery kwenye mwili, na wale ambao wanaamini ni sahihi. Kwa mfano Zari alieleza hivi kwamba alifanya tu hiyo surgery ya tumbo, ambapo ukitazama maeneo yake ya kitovu pale utaona kuna surgery kama ilifanywa ambayo Fantana pia aliielezea mwezi uliopita, akisema alifanya cheap surgery ambayo ilishindwa hata kumweka kitovu chake kikawa kwenye muonekano mzuri. Ukitazama Zari the Boss Lady ana kiuno fulani chembamba hivi. So hivi ni viuno ambavyo huwezi kuvipata kirahisi. Otherwise huwe umejitoa kafara gym huko. Unaweza kupata mili hii, lakini Zari pia alifanya hivyo. Wengi hukata pia mpaka utumbo. Kwa mfano tuliona kwa Wema Sepetu alikata utumbo ambao ulipelekea pia yeye kupungua mwili wote sana tu. So hizi mambo huwa zinatokea sana tu mtazamaji. Usitaki kuogopa bana. Lakini hili jipya la surgery ya miguu limetushangaza kidogo tulio wengi, kwa sababu mimi na tulikuwa tufahamu bana kama kuna mitikasi za kufanya surgery mpaka ya miguu. Kwa uzuri pia wa miguu ya Zari the Boss Lady vile ambavyo huwa tunaiona inavutia watu wengi sana. So sijui kama ndio ilipelekea hiyo miguu yake kuwa mizuri, lakini ni kama pia kuna vitu alikuwa anaviongeza. Sijajua ni miguu ni sehemu gani. Hili pia inabidi ibaki kama homework kwangu, nitaishughulikia ili kujua ilifanyika sehemu gani surgery kwa Zari the Boss Lady. Watanzania wenye nchi yao bana, jumbe zao ni mingi sana juu ya hili pia na hizi surgery ambazo anatajwa Zari the Boss Lady pia kuzifanya bana, au vipi? Cox anasema achana na miguu, Gigi kalala kwenye sofa, Rayvanny kalala wapi? Nipo na Fame hapa, tunalia tu muda wote. Mbona Zari ana mguu siku nyingi sana, hata angalia nyimbo zake za zamani, labda inamuuma kwa kuwa anapenda viatu virefu muda wote. Mimi Zari namtetea bwana kwa hilo. Anasema ndo kawaida ya marafiki, mkisha zinguana tu utajuta mbona. Anasema gari yake imejaa maua kama gari ya babu wa Kihindi. So hiyo ni gari ambayo Zari alikuwa ameipanda. Anasema anachoamini hata angeamua kukubali kufanya hiyo show kwa hiyo pesa pungufu, bado angepigwa vijembe na dharau za pesa yote angeoneshwa. Anasema sipati picha siku akifa itakuwaje, maana kamkosoa sana Mungu, kila sehemu kaipiga msasa. If wabongo loved Politics they were okay, the way we love and hype umbea, nchi yetu ingekuwa zaidi ya Dubai, but where I guess umbea is life, we breathe it. We tuachie na wakuamkia kesho bana. Bana, mimi naitwa Samba, hapa inaitwa Hot Chamber.